Jambo jambo na karibu sana. Huyu ni Tito mwenyewe aka Kimongo wa Makasa. Niko na jamaa zangu hapa, naona wameshika tama kweli, sijui kuna shida ama vipi jamaa?
Tuko sawa?
Ongea sauti kidogo jamaa.
Sie tuko sawa.
Tujitambulishe kwa majina ndio tujulikane kidogo.
Mimi naitwa Albert. Okay, mimi niulize, how do I introduce myself?
Oh, Albert jina moja, alafu Albert wafanya nini? Albert, tunakupata wapi? Maana ukiangalia pia watazamaji watakuwa na hofu ya kukuona tena. So kwa hivyo unaweza waambia tu utapatikana wapi wakikutaka ufanye mambo, unajua maana naelewa mambo yako ni hii kitu. Si unaelewa hii kitu. Sasa watakupata wapi haswa?
Kwa sasa kunipata napatikana hapa Kilifi kipale Kingdom Embassy ndo napatikana. So in case of any event or kama kuna event yoyote, then tunaweza tafutana na tukafanya vitu kama hivyo.
Unaposema tunaweza tafutana tukafanya vitu kama hivyo, haswa unafanya nini? Unacheza gita ya solo peke yake ama pia unacheza bass, unacheza vitambo gani? Yani unacheza keyboard, drum set, what do you play?
Okay, mimi nacheza keyboard, nacheza drum, nacheza solo, naimba pia. So katika hizo zote, maybe ukihitaji yoyote ile unaweza ukapata.
Kwa wakati mmoja pengine umeenda studio ukatoa mziki, tukujue kwa majina kama tukufuate pale YouTube waitwa nani, alafu tuangalie vile tutakusaidiana.
Na bado.
Bado una maybe nuia kufanya kitu kama hicho ama bado?
Okay, huenda wakati wa Mungu ukifika, basi mambo yakajifanya ama yakajipa.
Yakajipa, si ndio? Kwa hivyo tunaaminia Mungu kwamba siku moja hivi Albert atakuwa pale akipiga mziki yake, ataproduce mziki. Ametuarifu kuwa yeye wacheza gita pia wacheza drum set na keyboard pia anacheza. Kwa hivyo watazamaji, tuko hapa na tutakuwa tukiwaletea live leo katika page ile ya baba yetu. Kwa hivyo tuna imani kwamba tutakuwa tukipatana pamoja na yeye. Na nina swali maybe la kumalizia, Bwana Albert, tunaona hasa tumekaa hapa, mimi ni kijana, sijafikia bado, lakini na imani kwamba kama mwaka si huu ni huu. Kwa hivyo pengine utuarifu, umeoa maybe?
Bado sijaoa.
Uko na mpango? Una mchumba tayari ama bado?
Mchumba yuko.
Na mipango vipi? Unajua lazima tujue mipango. Pia tujipange na kwa kikosi ambacho kinaitwa Magwanda Fisa tufike pia tusafishe mambo.
Hii jipangeni, hii jipangeni, wakati wowote ule nitawaarifu.
Utatuarifu? Tutafurahia sana maana na pia unafurahi mpaka kweli.
Haya, asante asante.
Kwa hivyo kuoa ni kuzuri watazamaji. Sio vile kijana mwenzetu afurahi atakuwa akioa wakati usio mrefu. Ukiangalia upande wangu pia kushoto ule mbali kidogo unaona kuna producer anaitwa Producer Don. Na Producer Don, kwema?
Siku ya leo sitaki kuongea bwana.
Ongea kidogo tukusikie, tuongee kidogo tukusikie.
Hapana, leo tuko na
Unasema unataka kuongea na Kimongo wa Makasa?
Kimongo wa Makasa. Kwanza mimi ndo nakuinterview. Yes, watazamaji, leo tunamuinterview interviewer mwenyewe. Atuambie hili jina la Kimongo wa Makasa linamaanisha nini na lilitoka wapi? Tuambie mzee baba.
Watazamaji, Kimongo wa Makasa ni jina langu. Jina nililopewa na babu yangu. Nalipenda sana ile jina sababu wakati nilikuwa kijana mdogo, ni jina ambalo lilinijengea sifa mtaani kama hivi vile tunaona kwamba tukifanya interview hapa kule mtaani walikuwa wananiita Kimongo, yani wa Makasa. Makasa ni mzee wa babu. Kwa hivyo babu mwenyewe alikuwa anaitwa Kimongo, na Kimongo alikuwa mzee ambaye alikuwa na sifa zake tajika ambazo kwa sasa siwezi zitaja hapa mbele ya umati, lakini ukinitafuta nyuma ya tendi naweza kwambia.
Tuko nyuma ya tent hapa, naomba tupatie sifa moja tu. Sifa moja tu.
Babu kwanza alipenda sana watu, alipenda amani kwanza, kitu ya kwanza, na kitu alikuwa anafanya sana ni alipenda sherehe.
Alipenda sherehe, alipenda kutafuta pia miela. Babu alikuwa mtu akona bidii.
Umesema hili jina ulipewa na babu, mbona ilichukua muda sana kulitumia mpaka ikafikia wakati huu ndio umeanza kulitumia?
Kuna wakati nilipitia hali fulani hivi, nikakuwa moyo wangu furaha imekatika kidogo, na nikakumbuka hili jina la babu, maana alikuwa anaitwa sana na watu, maanake alikuwa yani alikuwa mtu aliyejawa na furaha. So nikarudi kwa mtandao nikalitoa ile jina langu halisi kwa wale ambao wanalijua, walijua kweli naitwa nani jina langu halisi.
Tito TV.
Tito TV. Nikalitoa hilo jina kwanza, alafu nikarudi nikabandika hili jina la Kimongo wa Makasa. Kisa na maana nilisikia moyo wangu ulikuwa umekatika kidogo, lakini kwa sasa hii nasema mambo si mabaya. Furaha imerudi baada ya kujirudisha ile jina, sijui ndio ilikuwa limebeba furaha yangu ama vipi.
Basi mtazamaji wa Tito TV, huu ni Kimongo wa Makasa aliyekuwa Tito TV, na amesema Kimongo wa Makasa ni kupenda sherehe. Ako kwa sherehe hapa kama mnavyoona. Na chakula kimeisha, huenda akaondoka.
Siwezi ondoka, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yatakuwa mazuri, furaha itakuwa juu ya mstari, na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram, YouTube, pamoja na Facebook pale kwenye page ya Tito TV na Kimongo wa Makasa, tuko pamoja. Na producer hapa yuto Don Shwari, ukiwa pale Facebook, pale YouTube pia utapatana na producer.
Yep.
Ukipenda mziki pia yuwapiga miziki, yafanya pia video editing na coverage.
Kuna mzee wa Sebene huku, mzee wa Sebene pia huku. Tuko na mzee wa Sebene hapa pia tumekuja naye. Geuza geuza kamera. Anahepa kamera huyu. Watazamaji, anahepa kamera.
Anaitwa mzee wa Sebeni.
Mzee wa Sebene.
Uza.
Sikia venye Sebeni inaingia.
Yeah, naitwa Legrand. Tumemwoko live kwa crusade leo.
Wow.
Tutarajie tutuwe na expectation mob cause tunakuja kupraise God.
Ongea kwa nguvu, ongea kwa nguvu. Umekula sima hapa, umeshiba.
Nafikiri tunaweza waahidi wakaaji wa mji huu kwamba kuna changes after tumetoka hapa hadi kesho. Simbarikiwe.
Amen.
Yeah, barikiweni sana watazamaji wa ni Kimongo TV ama ni Tito TV Kimongo wa Makasa.
Tito TV.
Yeah, okay.
Albert, naona umekuwa na shughuli mingi kweli. Kwema?
Wema,
Tumalizie hapa tuendelee.
tumalizia hapo.
Kuna upcoming artist pia ambaye
Tuko na upcoming artist anaitwa bwana karibia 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 kijana dogo. Nisalimie vizuri eh? Kwema?
Kwema kabisa.
Naona umefuga ndevu kweli, si ungefunga mbuzi?
Ah.
Watu wamefunga.
Wajua katika haya maisha tuko na priorities different.
Kwa hivyo priority yako ni ndevu.
Wewe umefuga mbuzi, mimi nafuga ndevu, ona sasa.
Yaani umefunga ndevu kwanza. Ndevu.
Sasa mimi nimeanza na ndevu kwanza ndo nifuge mbuzi. Ah.
Utafunga mbuzi baadaye.
Hatafuga mbuzi. Hata nimeanza kununua mmoja.
Lakini
Sasa akizaa, wakianza kuzaana sasa nitakuwa na nitaanza kufuga ndevu sasa.
uache kufunga ndevu sasa. Kwema lakini naona kweli umeng'ara jamaa.
Ya kwema kabisa.
Vipi Seben, tunakuja nayo ama haiko?
Ah, ni nazolomba na yo.
Hebu tupigie moja hapo. Kona la piga hiyo kama naisikia vizuri.
Basi watazamaji, tujiunge pamoja katika crusade yetu. Mtanisikia hapa sasa, hakuna biti manake producer
freestyle.
Producer.
pale kidogo anasema mitambo bado yatengeneza.
Freestyle kidogo. Freestyle kidogo baba.
Ama tukupigie beat.
Freestyle tusikie. Nataka kusikia vocal acapella. Patia acapella hapo mzee baba tusikie.
Ah, kapela sahi kidogo, wacha tungoje mitambo itengenezwe.
Sawa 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 kijana dogo.
Alafu tupige sebene straight out of Congo, au sio?
Sasa watazamaji wetu, yuto kijana Rosia, kiona kweli amefuga ndevu instead of kufuga mbuzi, lakini tuna imani kwamba leo tutakuwa tukiandamana pamoja naye kwenye hili halfa ya kupiga seben live. Hapa kitu kitakuwa live, kumewaka moto. Yaani kutakuwa kumewaka moto. Unasikia moto? Kutawaka moto. Sema moto.
Moto. Moto moto. Fire! Moto moto. Mwana ndo kuwasha moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu unawashwa hivyo sasa.
Ndio kuwasha eh? Wasema ndo leo, si ndio?
Ndo leo kabisa.
Ndo leo, ndo leo.
Ndo leo.
Basi tumalizie hapa watazamaji wetu, shukrani.